Oh, haleluya wapendwa wa Mungu, jioni ya leo nimetaka nisemesane na nyinyi, nimetaka kushiriki na nyinyi ujumbe huu na sitaweza kulala nao ijapokuwa neti yangu iko chini, ila atakaye upokea ujumbe huu, Bwana wa amani akambariki na akamtende mema. Kwa hivyo dada yangu, ninataka kukuambia nini ndugu yangu ambaye uko mahali pale? Hakika katika kitabu hiki kinanipa himizo, kitabu hiki kinanipa kusimama tena, kitabu hiki kinanipa kuweza kusonga hatua nyingine. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ambaye uko mahali pale na unaona kana kwamba hali ambayo uko ndani, hakika umechoka. Unaona kana kwamba uko ndani ya kisima, uko katika tanuru ya moto, uko katika hali ambayo hata ukijaribu namna gani umefinywa na madeni, hata ukijaribu namna gani kazini gharika limepanda, hata ukijaribu namna gani katika hiyo mahusiano unaona kana kwamba hautaweza, na ambalo limesalia tu ni kusema ya kwamba enough is enough. Wacha nikutie nguvu na kitabu hiki nikwambie ya kwamba Baba yetu wa mbinguni hajakuacha, hajakutelekeza wala kukutupa wala kukuondokea. Anatuhimiza katika kitabu hiki, ukiangalia maandiko haya mstari wa 2 unasema ya kwamba utapopita katika maji mengi, haleluya, utapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakushika, hautakuguza. Oh, haleluya! Niseme nini wapendwa wa Mungu? Maandiko yanatuhimiza ya kwamba hakika hata kama unaona kana kwamba umeteketea, basi umebakia pointi moja ukamalizike, kuwa na tumaini, simama tena, maana anatuhimiza na kutuambia hapa mstari wa 3 ya kwamba yeye ni Bwana wetu na Mungu wetu mtakatifu, wa Israeli, Mwokozi wetu. Haleluya! Usife moyo, usikate tamaa, endelea kumuita, endelea kumwambia Baba, katika hali ambayo nimefika ndiyo hii, haya ndiyo mabaki ambayo nimesalia nayo, haya ndiyo machozi nimesalia nayo, hii ndiyo Baba, oh, aibu niliyobaki nayo. I got nowhere to go, mighty God. I got no one to tell my story. Mungu wangu, nimesimama, nipo jangwani. Baba, nimesimama, nipo peke yangu, nipo ziwani, hakuna mahali pa kujishika, nipo Baba jangwani, maji ya kunywa sina, na unaniambia katika maandiko yako Isaya 43 mstari wa 2 ya kwamba nitapopita katika maji mengi utakuwepo pamoja nami, nitapopita katika gharika la moto sitateketea, na wakati nitapopita katika haleluya, haleluya, katika mito sitakaririshwa. Utasimama nami, utaenenda pamoja nami, utanitetea. Kwa hivyo Baba yangu, katika masalio ambayo haya niko nayo, makovu ambayo ninaona niko nayo, kudhalilishwa na kutelekezwa ambako niko nako, Baba yangu, nimefanya kazi, hakuna kile nilichopata, nimesaidia na hata kutenda wema Baba, nililipishwa maovu. Niko hapa katika mto huu ambao Baba ni mto mchafu, ninataka ukanioshe na ukanisafishe, nitengeneze na ukaniumbe mara tena. Maana ukiangalia katika maandiko matakatifu, wakati Simoni wa Petro walipokuwa katika maji, ikawa ya kwamba Bwana Yesu amelala, wakaona kana kwamba amewaacha, wakaona kana kwamba hawawezi tena, wakaona kana kwamba safari yao imefika mwisho. Ninakuhimiza na kukuambia ya kwamba my friend, my sister, my brother, Wherever you are, whatever you are doing, hapo penye umefika, usione mwisho, ona mwanzo wako, maana Baba wetu wa mbinguni anatuhakikishia na kutuambia ya kwamba yuko pamoja nasi, hatatuacha kamwe, ataenenda pamoja nasi, maana yeye ni Mungu wa Israeli, yeye ambaye aliyetukomboa, yeye ambaye ni mkombozi. Kwa hivyo hali yoyote unayoipitia usiku wa leo, majira haya, masaa, sekunde na dakika, niomba tu kukwambia ya kwamba dada yangu, ndugu yangu, usife moyo. Kuna Mungu ambaye anaponya kila jeraha. Kuna Mungu ambaye anatoa wale ambao wanaona kana kwamba wamezimika. Kuna Mungu anayeinua na kusimamisha imani ambayo imekufa. Kwa leo, usiku wa leo, hakika mpendwa, kama utanipata, wacha tu ukabarikiwe na maandiko haya, wacha tu ukabarikiwe na neno hili. Na wakati utakapoona kana kwamba umefika mwisho, fungua Biblia yako, fungua maandiko yako, na ukaweze kupitia maandiko haya, na ukapate nguvu na ujasiri, na ukapate kuendelea tena. Mungu wa amani awabariki na awatende mema. Mungu wa amani awainue na awazidishie. Oh, shalom, shalom.